Ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, habari za uhakika za kimichezo ambazo hujawahi kuzisikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, hapa ndipo unapata zile habari za uhakika kabisa katika habari za kimichezo. Kumbuka tunakwenda katika dirisha dogo la usajili, hivyo habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, na nani kaachwa. Basi habari zote hizo ama stori zote hizo za kimichezo basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi nakuomba tu gusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na umejisajili ama umejiunga moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe kama ni mara ya kwanza basi unatazama channel hii, basi gusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo fanya hivyo kwa sasa, subscribe ili ujisajili na uwe mwana chama ama mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, tukuelekea katika dirisha dogo la usajili la Januari, mambo ni mengi sana, hususani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari zimekuwa nyingi sana kuelekea dirisha hilo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15 ndani ya mwezi mzima. Hivyo kutokana na ripoti ya kocha Fadlu Davids kuipeleka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama kuiwasilisha katika uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akihitaji maeneo manne kuboreshwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maeneo hayo ni kama ifuatavyo: ni kiungo wa kati, kiungo mshambuliaji na mshambuliaji wa mwisho, yaani namba 9. Basi tayari miongoni mwa majina ambayo tayari yapo ndani ya meza ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo tayari majina hayo yapo na tayari usajili huo unaendelea kufanyika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya majina hayo ambayo tayari kocha Fadlu Davids ameshapendekeza na scout wa Simba tayari ameshakamilisha masuala hayo ya wachezaji hao wanne kusajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Majina hayo ni kama ifuatayo: Zougrana Mohamed ambaye ni central midfielder, Ibrahim Seki ambaye ni attacking midfielder na Karim Kimvuidi ambaye ni attacking midfielder pia na Kabu Dramane ambaye ni defensive midfielder. Basi haya ndio majina ambayo tayari yako katika meza ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Zougrana Mohamed huyu ni central midfielder kutoka katika klabu ya USM Alger, hivyo ya Algeria, hivyo watatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni miongoni mwa majina ambayo yapo tayari mezani ya usajili katika dirisha dogo la hapo Januari ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Hivyo Zougrana Mohamed kutoka MC Alger ni miongoni mwa nyota ambao watatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Ibrahim Saki, huyu kutoka kule Senegal na pia anakipiga katika klabu ya Ya Gorée ya FC Gorée nchini Senegal na timu ya taifa ya Senegal. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao watatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili, na tayari majina yao yapo tayari katika uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari kocha Fadlu Davids tayari ameshapitisha majina hayo: Zoghrana Mohamed kutoka MC Alger pamoja na Ibrahim Seki, huyu ni Msenegal na pia anakipiga katika klabu ya US Gorée pale nchini Senegal. Hiyo ndo klabu ambayo anaichezea huyu Ibrahima Saki, na ni miongoni mwa nyota ambao wana miaka 22 tu wanakitumikia timu ya taifa ama wanaitumikia timu ya taifa ya Senegal. Huyu bwana Zoghrana Mohamed nimekuambia ni central midfielder. Ibrahim Saki huyu ni attacking midfielder, kiungo mshambuliaji huyu. Tukirudi kwa Karim Kimvuidi, huyu ni kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya Orlando Pirates na mchezaji wa zamani wa DC Motema Pembe ya Afrika Kusini. Ni miongoni mwa nyota ambao tayari majina yao yapo mezani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari usajili huo unaendelea. Huyu Karim Kimvuidi anacheza kiungo mshambuliaji na pia anacheza winga zote mbili, kushoto na kulia, ama namba 7 na namba 11. Hivyo hivi ni mashine kweli kweli, Karim Kimvuidi kutoka Orlando Pirates ambaye tayari pia Simba wameshamalizana na Orlando Pirates. Hivyo ni miongoni mwa majina ambayo yatakuwepo katika usajili wa dirisha dogo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Kabu Dramane, huyu ni defensive midfielder, kiungo mkabaji ambaye anacheza namba 6 na namba 8 pia katika ambaye anacheza katika klabu ya Royal Lupopo ya Congo. Pia ni miongoni mwa majina ambao yapo tayari katika meza ya mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na majina hayo yote ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuelekea dirisha dogo la usajili. Hivyo Zoghrana Mohamed kutoka MC Alger, huyu ni central midfielder, beki wa kati, ni miongoni mwa jina ambao yanakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Mwingine ni Ibrahim Saki, huyu ni attack midfielder, yes, ni namba 10 huyu, kiungo mshambuliaji ambaye anapia katika klabu ya Gorée pale nchini Senegal, na pia ni miongoni mwa kinda ambao wanacheza timu ya taifa ya Senegal. Karim Kimvuidi huyu ni kutoka katika klabu ya Orlando Pirates, miaka 22 tu huyu, attack midfielder ama kiungo mshambuliaji ambaye pia anahudumu pia hapa katika winga ya kulia na kushoto, yani namba 7 na namba 11 kutoka katika klabu ya Orlando Pirates, na pia ni miongoni mwa nyota ambao walikipiga pia katika klabu ya DC Motema Pembe ya Afrika Kusini. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao watatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Mwingine kama nilivyokuambia ni Kabu Dramane, huyu ni defensive midfielder ama kiungo mkabaji eneo la katikati. Huyu ni Mkongomani kutoka katika klabu ya Royal Lupopo pale nchini Kongo. Hivyo ni miongoni mwa majina ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Majina manne: Zoghrana Mohamed kutoka MC Alger, Ibrahim Saki kutoka Gorée ya nchini Senegal na timu ya taifa ya Senegal pia. Karim Kimvuidi huyo ni Mkongomani ambaye anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates. Kamu Dramane huyu kutoka Royal Lupopo pale nchini Kongo. Basi haya ni majina ambayo yameshasajiliwa na yataonekana katika dirisha dogo la usajili la Januari kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe na ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani ili usipitwe na habari zote za usajili ambazo zinakwenda kuchukua nafasi ama za take place kuanzia Disemba 15 mpaka Januari 15. Basi Subscribe tu ili usipitwe na habari zote hizi za kiusajili, nani katoka, nani kaingia na nani kaachwa. Basi baki hapa hapa na channel yako hii ya habari za michezo na burudani.